Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo katika kitabu chetu Kitabu al-Musabbiati Tuhfatul Abrar tupo kurasa nambari 139 chini kabisa huku anasema waqala Anas ibn Malik radhiallahu anhu amesema Anas ibn Malik, Mwenyezi Mungu amwiradhi, ani nabiya sallallahu alaihi wasallam annahu qala, hakika Bwana Mtume Muhammad amesema, man qaraa hadhihi salat marratan wahida, mtu atakayesoma swala hii ya Mtume mara moja, kataballahu lahu thawaban hajjatan maqbulatan, mtu huyo Mwenyezi Mungu atamwandikia thawabu sawa na mtu aliyefanya hija iliyokubaliwa. Ukisoma swala hii ya Mtume mara moja tu, basi Allah atakuandikia thawabu sawa na mtu aliyefanya hija iliyokubaliwa. Lakini pia wa thawaban man a'taqa raqabah, na Allah atakuandikia thawabu sawa na mtu aliyeacha huru mtumwa, min waladi Ismail, katika kizazi cha Nabiyullahi Ismail alayhi salam. Wa yaqulu Allahu ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kuambia malaika wake, ya malaikati, enyi malaika wangu, hadha abdu min ibadi, huyu mja ni miongoni mwa waja wangu, akthira salata ala habibi Muhammad, ni katika watu waliokuwa wanakithirisha sana kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah atuambia huyu ni mja miongoni mwa waja wangu ambao walikuwa wakikithirisha sana kumswalia kipenzi changu mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atasema kuambia malaika, fawaizzati, na hapa kwa nguvu zangu, wajudi, na uwezo wangu, wajalali, na utukufu wangu, wa majdi, na ubora wangu, anasema wartiqai, na wema wangu. Allah naapa na yote haya, wema, ucha Mungu, utukufu na ubora wake. Allah akasema la a'tiyatuhu, mtu huyo nitampa bikulli harfin, kwa kila herufi moja, salla ala habibi Muhammad, aliyokuwa akimswalia mtume wetu Muhammad, qasran fil janna, nitampa jumba la ghorofa peponi. Kwa kila herufi moja ambayo uliokuwa ukimswalia mtume Muhammad, Allah anasema atakupa jumba la ghorofa peponi. Sasa swala ya mtume ni herufi ngapi? Lakini pia wala yati anni yaumal qiyamati, na mtu huyo nitamleta kwangu siku ya Kiyama, tahta liwai lhamdi, hali ya kuwa yupo chini ya bendera iliyokuwa na sifa, na bendera hiyo imeandikwa jina la Alhamdi. Lakini pia Allah atasema hadha, haya malipo yote haya, liman qalaha fi kulli yaumin, nitamlipa mtu atakayesema kila siku, wa lailati, na usiku wake, au fi lailatul jumaa, au ukisema swala ya mtume hii katika usiku wa Ijumaa, wa yaumil jumaatu, na ukisema siku ya Ijumaa, basi lahu hadha alfadlu alazim, swala hii ya mtume ina fadhila kubwa sana. Haya yote utayapata utakapoisoma hii swala ya mtume nitakayokusomea hapa chini, ndiyo utakaoyapata baada ya kusoma swala hii. Swala ya mtume yenyewe ni hii, isikilize kwa makini sana. Anasema Allahumma salli ala khairil khalaiq wa afdalil bashari wa shafi'il umma yawmal hashri wan nashri sayyidina wa maulana Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bi'adadi kulli shay'in ma'lumatika wa salli ala jami'il anbiya'i wal mursalin wa ala malaikatika al muqarrabin wa ala ibadika salihin birahmatika ya arhamar rahimin. Swala ya mtume hiyo isome. Narudia, Allahumma salli ala khairil khalaiq wa afdalil bashar wa shafi'il umma yawmal hashri wan nashri sayyidina wa maulana Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam biadadi kulli shay'in ma'lumatika wa salli ala jami'il anbiya'i wal mursalin wa ala malaikatika al muqarrabin wa ala ibadika as-salihin birahmatika ya arhamar rahimin. Ukimswalia Mtume kwa swala hii, basi utapata fadhila hizi nilizozisoma hapo mwanzo. Na akasema waman qaraa ila akhir umrihi, na swala hii ya Mtume ukiisoma mpaka mwisho wa umri wako, kila siku ukawa unaisoma swala hii mara moja tu, basi anasema kharaja min dhunubihi, mtu huyo atatolewa madhambi yake, kayaumi waladatuhu ummuhu, ni sawa sawa na mtoto aliyezaliwa leo kutoka katika tumbo la mama yake. Utakuwa huna madhambi hata moja, utakuwa ni sawa na mtoto aliyezaliwa leo katika tumbo la mama yake. Lakini pia akasema wayakhruju minad dunya ma'al iman, utatoka hapa duniani hali ya kuwa una iman, utakufa hali ya kuwa wewe ni Muislamu. Wayahshuru ma'a shuhadai, lakini pia mtu huyo atafufuliwa pamoja na mashahidi waliokufa katika vita vya Badri. Kwa swala hii ya Mtume niliyokusomewa, utakufa ukiwa huna dhambi hata moja, utafufuliwa pamoja na mashahidi waliokufa katika vita vya Badri utakapomswalia Mtume Muhammad kwa swala hii mara moja tu kila siku. Jitahidi kuhifadhi swala ya Mtume ili Mwenyezi Mungu atujalie kheri inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.